Wananchi karibu milioni 15 wako katika sekta hii, biashara ndogo ndogo, biashara ya kujiajiri, kazi ya kujipatia ajira. Hiyo ndio sehemu kubwa ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Statistics inatuonyesha 85% ya ajira katika taifa letu la Kenya zote ziko katika sekta hii ambayo ni sekta inayochanganya watu wa MSME, cooperatives na wale wengine wote. Na ni kwa sababu hiyo na umuhimu wa sekta ambayo inaitwa the informal sector na vile inachangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya, ndio tulisema hawa watu wengi karibu milioni 15 ambao wako katika hii sekta, lazima tutengeneze wizara ambayo itashughulika na maslahi yao na mipango yao. Na ndio tumeweka waziri ambaye atasimamia cooperatives na MSMEs, na kazi yake kutoka asubuhi mpaka jioni ni kupanga hiyo kazi. Ndio nasikia chairman hapa akisema tuko na waziri kila siku. Ni kwa sababu hana kazi ingine. Kazi ni hiyo tu ya mambo ya cooperative. Zamani cooperative ilikuwa kati ya wizara zingine, mara ilikuwa kwa wizara ya kilimo, siku ingine ilikuwa kwa wizara zingine, lakini mwaka huu ama katika awamu hii ya serikali ya 2022 mpaka 2027, mimi nimesema ya kwamba tutaweka wizara ambayo itashughulika, kwa sababu sekta hii ni ya muhimu sana katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Hakuna vile tutazalisha mali, hakuna vile tunazalisha uchumi wa taifa letu la Kenya kama hatutashughulikia sekta ambayo ni ya MSME na sekta ya cooperative. And that is why we have a dedicated ministry whose business and responsibility it is to look after, to work with, build capacity, eliminate challenges in the cooperative and MSME sector so that we can use it as an instrument to drive the economy of our country. Our cooperative movement has already contributed immensely to the national socio-economic development and is poised to escalate this contribution to an exponentially transformational scale. For this reason, the government is determined to take appropriate measures to ensure full implementation of Sessional Paper number 4 of year 2020 on National Cooperative Policy, which recognizes and embraces the fundamental mandate of promoting cooperatives for socio-economic transformation. The new policy measures will include the establishment of a central liquidity facility and shared services platform, which will enhance efficiency and quality of SACCO services while reducing operational risks encountered by SACCOs. And we are going to work with the cooperatives to make sure that we build their capacity, we make sure that governance is in the right frame, and to ensure that we leverage on technology to make cooperatives efficient and effective, and they can better serve the cooperators better. So tutashirikiana katika hiyo mpango na waziri, work with your colleagues in the Ministry of ICT so that we can assist the cooperative movement to make sure that they leverage on technology to offer and make their services much more efficient and much more effective. The changes also will facilitate short-term inter-SACCO borrowing and similarly facilitate access to the national payment system, thereby providing effective solutions to liquidity challenges, enhancing financial stability in the sector and improving the general governance of that sector. The government looks to the cooperative movement as a fundamental transformational institution for several reasons. First of all, it provides a sustainable pathway towards the formalization of marginal and informal sector operators and entrepreneurs. Secondly, it performs the function of aggregation for small-scale producers and their resources, enabling them to leverage economies of scale that would otherwise be out of reach. Thirdly, cooperatives, especially SACCOs, perform An essential financial inclusion function that expands the national penetration of savings and credit services while also making affordable credit available to people struggling to earn livelihoods at the bottom of the economic pyramid. Na ndio hiyo ndio tumesema hii sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja. Na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika. Tumeweka pesa katika dairy and leather kwa sababu ni ya muhimu. Tuko na watu wengi ambao katika hiyo sekta. Tumeweka pesa nyingi katika cotton and ginnery, hiyo value chain yote ya pamba tumeweka pesa ya kutosha. Tumeweka pesa katika value chain ya chai, tumeweka pesa katika value chain ya kahawa, tumeweka pesa katika value chain ya mambo ya fisheries, kwa sababu tunaamini ya kwamba hizo sekta zote zikifaulu, cooperative movement itafaulu na vile vile uchumi wa taifa letu la Kenya itafaulu. By all accounts, all these are vital functions for the economy since no transformation at all is possible without it. They are indispensable in facilitating upward social and economic mobility of large numbers of Kenyans, driving rural wealth creation and accelerating poverty reduction. The cooperative movement also harnesses our nation's defining collectivist social, sociocultural and political ethos as the engine of economic progress in numerous value chains, including dairy, coffee and tea, maize and rice, edible oils, leather garments and textile, artisanal mining, artisanal fishing and horticulture, as well as housing. On this Ushirika Day, therefore, I am immensely delighted to be here with you as we reflect on the fundamental social and economic role played by a sector that serves as this nation's silent but powerful engine of transformation. For the dairy sector, investment in preservation and processing infrastructure are aimed at building up the country's capacity to export to our region as well as the broader African market. The modernization of the Kenya Cooperative Creameries will ensure its efficiency, enable it sustainably manage milk market glut and converting excess milk into powder, thereby stabilizing prices. Tumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu mambo ya maziwa, na nilitangaza juzi ya kwamba katika mpango wetu kama serikali ya kusaidia sekta ya dairy tuko na pesa karibu shilingi bilioni 8 ambayo tumefanya ushirika na serikali ya Poland, na kuanzia mwezi wa 8 tutatekeleza hiyo mpango ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wetu wa dairy ambayo bado wana maziwa yao inaharibika kwa sababu hawana mahali ya kufanya aggregation, hawana milk cooling plants. Tutapata milk cooling plants 650 ambayo tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba itafika katika kila county. Tunajaribu kuhakikisha kwamba katika kila ward kutakuwa na milk chilling plant ambayo itasaidia wakulima ili maziwa yao isiharibike wakati wanaendesha biashara yao na wakati wanapanga vile watapata bei ya sawasawa na vile hiyo maziwa itafanywa aggregation, ili tuhakikisha kwamba Kenya, kwa sababu vile nilitangaza, tunataka kuongeza ile mapato kila mwaka tunapata karibu lita bilioni 5 ya maziwa. Mpango yetu ni kuongeza mapato ya maziwa kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 10. We want to double our production of milk, kwa sababu vile niliwaeleza, tuko na soko kubwa katika bara letu la Afrika. Maziwa ambayo inakunywiwa katika bara letu la Afrika inatoka New Zealand, inatoka Australia, Na sisi tuko hapa karibu. Itakuwa ni makosa makubwa sana kama ndugu zetu wa Afrika watakunywa maziwa kutoka sijui kutoka New Zealand, na sisi, na New Zealand ni almost 10,000 kilometers, na sisi tuko hapa kilomita 1,000, kilomita 500. Na niliwaambia tuanze na soko ya DRC hapa. Tuko na soko ya watu wengi, karibu watu milioni 100 wako pale, na tunataka kupeleka maziwa yetu kule na tupeleke maziwa yetu sehemu zingine zote. Tumeondoa ushuru kwa chakula ya ng'ombe ama chakula ya mifugo, na tumesema vile vile mambo ya vaccines ambayo tunatumia kwa mifugo yetu, tumeweka ama tumeondoa ama tumeweka incentive ya wale ambao wanataka kutengeneza vaccines ambazo tutatumia, madawa ambayo tutatumia kwa mifugo yetu. Pia tumeondoa ushuru katika hii budget, ndio bei ya madawa ya mifugo yetu ikuje chini, na vile vile tuhakikisha kwamba gharama ya chakula ambayo inachangia sehemu kubwa ya matatizo yetu katika sekta ya kuzalisha mifugo yetu. Vile vile tumesema ya kwamba hiyo mambo ya chakula tunaondoa ushuru for all products that are used for animal food. Na naamini ya kwamba hiyo mpango itatusaidia kuhakikisha kwamba we are growing that sector. Tungependa ile soko tunajenga katika kila constituency ama sub county, tunataka hiyo soko iwe mahali ambayo nyinyi kama watu mnayoendesha cooperative, those markets in every sub county and the county aggregation and industrial park in every county should be managed by cooperatives. Nyinyi ndio mtazisimamia, kwa sababu ile biashara inaendelea pale, kama ni ya avocado, kama ni ya chai, kama ni ya kahawa, kama ni ya mchele, hiyo biashara yote ambayo inaendelea pale ya mazao yenu, nyinyi ndio mtakuwa mstari ya mbele kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao wanatusumbua kama brokers na macartel na wale wengine, hakuna haja sasa ya kwenda kuwasumbua wakulima. Tunawaambia tukutane sokoni, ndio tupige bei na nyinyi tukiwa pamoja. Unajua hawa cartels na brokers wanaenda wanakona mkulima kwa shamba yake akiwa peke yake, anapigisha yeye Kiswahili mingi, "Oh, bei imeharibika, unajua hii iko namna hii, namna hii," anachukua mali yako. Mwisho, mkulima ambaye amehangaika miezi 6, mwaka moja akichunga mazao yake, anapata pesa kidogo kuliko ule broker amekuja pale kwa masaa ama kwa siku 2, ametengeneza pesa nyingi kuliko mkulima. So ndio tunasema sasa tutaweka mazao yetu, tunajenga, tunakamilisha ujenzi wa masoko katika kila sub-county, na tunakamilisha, tumeanza the first 14 counties. Mtatuona tukitembea huko tukizianzisha zijengwe. Tunataka in the next one year tuwe na county aggregation and industrial park, mahali wakulima wetu watapanga mambo yao na mazao yao. Hiyo mazao tupate mahali pazuri pa kuhakikisha kwamba kuna storage. Kama inahitaji cold rooms, tuwe na cold rooms sehemu ile. Alafu baadaye ile inataka kufanyiwa value addition, tufanye value addition, ndio tuuze mazao yetu kwa bei ambayo itamfaidi mkulima zaidi ya wale wanaofanya biashara, kwa sababu mazao kwanza ni ya mkulima. Yule ambaye anakuja kufanya biashara pale apate sehemu yake, lakini iwe sehemu ndogo kuliko ile mkulima anapata. That is our plan. Ndio tuhakikisha kwamba mkulima anafaidika na jasho yake, mahali amehangaika shambani kwa miezi ama miaka, apate haki yake, and that is the power of aggregation. Tunataka kuongeza mapato yetu kwa mambo ya kahawa. Saa hizi mti mmoja inatupatia kilo 2. Nchi zingine wanapata karibu kilo 7, kilo 8, kilo 10. Tutawasaidia wakulima wetu wa kahawa, tunataka tuwaongezee mbolea ambayo imefanyiwa utafiti ili tuongeze kilo yetu kwa mpango yetu ya mwaka mmoja to 5 kilos. We want to increase our Coffee production from currently 51,000 metric tons. In 1 year, we want to raise that to 80,000 metric tons, and in 5 years, we want to raise it to 200,000 metric tons. Mimi nawashukuru wakulima wengi, nimeona katika sehemu mbalimbali watu wameanza kurudia mmea wetu wa kahawa. And I want to ask the Ministry for Cooperative and the Ministry of Agriculture to work together so that farmers have seeds that are certified and we can begin to drive our economy using our coffee as it was in the past. And we want to make sure, as the Deputy President and the Minister said, that we tighten the regulation to make sure that the cooperative movement provides leadership, provides aggregation, so that we can better serve farmers. Tumeweka pesa ya mbolea, mbolea ya wakulima wa chai, mbolea ya wakulima wa kahawa, mbolea ya wakulima wa mahindi, ngano, mchele na hiyo ingine yote, na tumeweka mpango maalum. We have registered all farmers. 5.1 million farmers are now on our database. Na tumekubaliana ya kwamba hiyo mpango tutashirikiana na county governments ili mbolea ipatikane mahali karibu na wakulima. Tunajua ya kwamba wakulima bado wanaenda mbali kidogo kwa sasa katika ile mastore ya National Cereals and Produce Board. We want to take it down so that we can serve farmers better. Currently, we are importing leather products in the region of 15 million pairs every year. And yet, we are the third largest holder of livestock in our continent. It is not correct, it is not right that we are continuing to import leather products when our own skins and hides are being wasted. We are not getting any value out of them. Tunataka ikifika hapo mbele, mkulima akiuza nyama pia analipwa kwa ngozi ile ameuza, kwa sababu itaenda katika factory ya leather products. Hiyo viatu milioni 15, tukikamilisha mpango tuko naye, hatutakuwa tunaagiza tena kutoka nchi za nje. Na nimesema ndani ya miaka miwili mitatu, ndani ya mwaka mbili tatu, tutakuwa tumekamilisha mpango yetu na hatutakuwa tena tunaagiza viatu kutoka nje ama leather products. Vijana wetu ambao tumewatrain katika taifa letu la Kenya watafanya kazi hiyo ya kutushonea leather products kuanzia viatu, bags na nini. Na pia hapa Naivasha tunaweka leather industry kubwa ambayo itatusaidia hata kuuza leather products katika sehemu zingine za bara letu la Afrika. We must be deliberate about creating opportunities for our young people. Our interventions extend further afield to the blue economy. Katika ziwa Victoria na katika ocean yetu, bahari yetu ya kule Indian Ocean, pia tumeweka mpango kamili. Tunakamilisha the Liwatoni, tumeweka pale karibu shilingi bilioni 1 katika budget hii kuhakikisha kwamba tunakamilisha hiyo soko imejengwa siku nyingi na processing ya fish na fish products. Tuhakikishe ya kwamba zaidi ya bilioni 120 ya blue economy resources ambayo inakuwa harvested na watu ambao hatuwajui ni nani, sasa tutakuwa tunazitumia ama tunaziharvest kama Republic of Kenya, because that potential belongs to the people of Kenya. Savings and credit cooperatives continue to play a major role in deepening the housing market through personal loans as well as housing development loans. Through partnership with the Kenya Mortgage Finance Company, SACCOs are emerging as pioneers in the affordable housing sector. Many cooperatives have participated in assisting Kenyans to own houses. Mumechangia sehemu kubwa. Wakati serikali hatukukuwa na mpango kamili ya housing, cooperative movement filled the gap. Mumesaidia Wakenya wengi katika mpango ya kuwa na manyumba ya kuishi. Lakini sasa tutasaidiana na nyinyi, tutaweka mpango kamili. Nyinyi mumekuwa mkinunua shamba ya kujenga manyumba. Sisi kama serikali sasa tumesema tutatoa ardhi bila ya malipo.
Vile vile mmekuwa mkiweka pesa nyingi kuweka services, barabara, sewage, kuleta maji, kuleta stima. Sasa hiyo kazi itakuwa inafanywa na serikali. Sasa tumerahisisha kazi yenu kama cooperative movement. Kazi yenu sasa ni kupatia yule cooperator wenu loan peke yake. Nyumba tutajenga na itakuwa bei ya chini. Sasa ile gharama mlikuwa mnalipa juu, sasa itakuwa chini. Sasa kazi yenu ni kupatia hawa pesa, wana own nyumba, wanasonga mbele. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Sasa hiyo mzigo mmekuwa mkibeba sana, tutawasaidia.